Daraja hili mimi nina historia nayo. Mnataka niwaambie hapa? Siku moja niliondoka Mwanza nikaenda Busisi kwenda kuposa. Nikamaliza kuposa na mahali tukapatana. Wakati wa kurudi kivuko hiki cha feri, nafikiri ilikuwa MV Geita au Sengerema, kikawa kimeharibika na kilikuwa kinaharibika kila siku. Nilikuwa na pikipiki yangu nyekundu Honda, watu walikuwa wanapakiwa kwenye mitumbwi. Nikasogea pale kwenye mwaro, wanaambia ingia na pikipiki yako tutaiingiza. Nikafikiria, moyo ukakataa. Palikuwepo mtu na familia yake na mabaskeli wakapakiwa. Mimi nikazunguka Kamanga. Nilipofika Mwanza, ule mtumbwi ukawa umezama na ukaua watu 11. Na ndiyo maana ninamuomba Mwenyezi Mungu, na ninyi najua mnamuomba Mwenyezi Mungu ili siku moja hili daraja likakamilike.
Kakaangu alipoitwa na Mungu, kuna mambo mengi ambayo aliyaacha, lakini nikaona ana mambo mengi sana kuhusu Buchosa na upande huu, kuanzia Mwanza wapi wapi na upande huu. Nikasoma mambo mengi, nimeona kwenye wino mwekundu Buchosa Sengerema, Buchosa Sengerema. Nikajiuliza huko kuna nini? Nikakuta kwamba mambo yalikuwa hayajafika. Nikasema sasa tutapeleka mambo Buchosa Sengerema kama jinsi nilivyoyakuta kwenye mafaili, na hichi ndicho kinachofanyika. Lakini nikajua pia mambo yale yamewekwa kwa yeye, ilikuwa huku ni ukweni kumbe. Sasa kama yeye kaka kulikuwa ukweni na mimi wifi kutakuwa wapi? Sasa mtu anatupa ukweni, hawezi kutupa ukweni, si ndio? Hasa wananchi ni waahidi tutaendelea kufanya kazi kwa ajili yenu.
Kipindi hayati Magufuli anafariki, daraja la Bugongo Busisi lilikuwa na asilimia 25 ya ujenzi.
Tulijua kwamba ndo imefika mwisho kabisa kwenye matengenezo.
Nilikuwa nataka kutoa pongezi za dhati kabisa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada alizozifanya katika mkoa huu wa Mwanza na sehemu nyingine.
Namshukuru kwa kutumalizia daraja letu Kigongo Busisi.
Tumeona kazi yake inaendelea na daraja limeisha. Kwa kweli tunamshukuru mama yetu.
Napenda kumshukuru Mama Samia kwa kufungua daraja la Busisi.
Hatukutegemea kama kitu hicho kitakuja kukamilika na kuwa kama jinsi kilivyo. Yaani nimepita mara ya mwisho juzi, siku tatu nyuma, sikuamini. Nimepita pale dakika 3 tu, niko ng'ambo.
Mitano tena mama. Kizimkazi. Mitano tena mama.